Hivyo watatubadilishia matokeo. Mjue kabisa. Yaani mkiacha wakala akatoka bila nakala ya matokeo, imekula kwetu, wanatuumiza. Sawa? Sheria inasema wapewe nakala za matokeo. Tumewasema tutawapa kama zipo, tutachukua ya msimamizi wa kituo. Mnanipata? Mnasaidiana na wakala wenu. Mkishapata fomu za matokeo, vituo vyenyewe, kata, vijiji vitatu, vinne, vitano, mnafanya mahesabu. Kama mmeshinda, ngoma ile mukomo mfumo tapo. Muraindie mwendege ni mtendaji mwendo badilishwa matokeo kuko ni mwamanyamwa wa tambia ngoma ile ule. Alafu ndio tunaenda kwa mkurugenzi kumwambia sasa, mkurugenzi au mtendaji, matokeo yetu haya hapa, unasemaje? Unanipata? Lakini ukiwa una nini? Una fomu ya matokeo. Kama huna fomu ya matokeo ni vigumu. Kwa hiyo ni muhimu, muhimu, muhimu kila wakala apate nakala ya matokeo, ile karatasi. Mmenipata jamani? Mwataka yana na la ziada kimundakana nende leda muhenjot. Ngoja, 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 ngoja basi. Hamna. Kahe. Ngoja. Sasa kuna mtu wivogo hanyawi, mtu wivogo hanyawi. Msichague mtu ambaye ana tiketi ya kwenda Ulaya. Mtaka yenu. Sasa ni hivi, kinichagua rais sitahitaji kwenda na tiketi nilionayo, kwa hiyo nitakuwa rais, nitapanda ndege ya rais. Kwa hiyo waambieni wahanili, waambieni kwamba ile tiketi haina maana, kwa sababu atakuwa rais, atakwenda na ndege ya rais. Sawa sawa. Hao wanaosema hivyo hawasemi kwa nini naenda Ulaya. Hawasemi hivyo kwa sababu wakisema unaenda kufanya nini Ulaya, inabidi waulize kwa nini, mlimfanyaje mpaka aende Ulaya? Unanipata? Unanipata? Magufuli aambie Watanzania nani aliyenipiga risasi 16? Nilienda Ulaya nimekaa miaka 3 kwa sababu nilipigwa risasi. Aseme nani aliyenipiga risasi. Aache kusema kwa nini naenda Ulaya. Sasa naenda Ulaya kuangaliwa mguu. Huu mguu una vyuma vitupu. Unataka mayuma kwandi yogeno paka paka. Kwa anaenda kuniangalia. Mnanipata? Na ni mwezi wa 12, wala sio kesho. Mnanisikia? Naenda kwa sababu Magufuli huyu kuna mahali anaandika mcha Mungu, si huyu ni mwovu mkubwa.